Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tumetoka kuona ajira hizo. Urusi inaajiri wanajeshi 1000 kila siku. Kama una ajira, ajira iko nje nje. Nenda kaajiriwe, upigwe risasi ufe, ufe kimya kimya, na ndugu zako, jamaa na marafiki nao walie kimya kimya. Baada ya kuona habari hiyo, basi tunapata taarifa nyingine kwamba mwamba Vladimir Putin analiwa njama za kuuawa. Kremlin inajibu vitisho vya Ukraine vya kumuua Vladimir Putin. Eti Ukraine wanapanga kumuua Vladimir Putin. Wakati mwingine inabidi usicheke, maanake si kila kitu ni cha kuchekesha. Mengine yanakuwa na ukweli ndani mwake, labda wanajiamini. Basi tunatoka kule nyumbani leo. Nyumbani Leo News Agency wanatuarifu kwamba tishio kutoka kwa serikali ya Kiev ni dhahiri kabisa. Hiyo ni kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya Urusi. Huyu mwamba anaitwa Dmitry Peskov. Urusi inafahamu hatari zinazokuja kutoka kwa serikali ya Kiev, ikiwa ni pamoja na vitisho vyake vya kumuua rais wa Urusi Vladimir Putin. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema. Msemaji huyo aliombwa kutoa maoni yake kuhusu vitisho vya mauaji dhidi ya kiongozi huyo wa Urusi vilivyotolewa na mkuu wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Kiev, inaitwa GUR, GUR. Shirika la ujasusi la Urusi linaitwa GUR. Mkubwa wake, mkuu wa shirika la ujasusi la Ukraine, amesema kwamba GUR, shirika lake, lina mipango thabiti ya kumuua Vladimir Putin. Mkuu huyo ujasusi anaitwa Kirill Budanov. Kirill Budanov, kama sikosei, ameshawekwa kwenye wanted list ya Urusi, anatafutwa kwa udi na uvumba. Amesema hivyo katika mahojiano ya hivi karibuni. Moscow inafahamu vitisho hivyo na inachukua hatua ipasavyo, Peskov alisema. Vitisho vyote vinavyotoka kwa serikali ya Kiev ni dhahiri. Kwa hiyo usalama wa rais umeimarishwa katika kiwango kinachofaa, msemaji huyo aliambia vyombo vya habari vya Urusi siku ya Jumamosi. Budanov, mkuu wa shirika la ujasusi la Ukraine GUR, ambaye alikuwa amewekwa kwenye orodha ya magaidi wenye itikadi kali na Moscow, amefichua juhudi za Kiev kutaka kumuua Putin katika mahojiano na chombo cha habari cha Ukraine kiitwacho NV kilichochapishwa habari hiyo mapema siku chache zilizopita. Huduma yake mrithi wa KGB ya Soviet imefanya majaribio kadhaa ya kumuua rais wa Urusi, alidai bila kutoa habari zaidi. Enzi hizo tunaangalia movie, enzi hizo tunaangalia mapambano kati ya KGB na FBI. KGB, shirika la ujasusi la Umoja wa Kisovieti, linafahamika vizuri, kazi yake ilikuwa inaeleweka vyema. Umoja wa Kisovieti uliposambaratika, ikabidi Ukraine Iwe na shirika lake la ujasusi. Shirika hilo ndo linaitwa GUR. Shirika la Urusi linafahamika vizuri, kazi yake inafahamika pia. Majaribio ya kumuua Vladimir Putin yameshafanyika, lakini kama unavyoona hayakufanikiwa hadi sasa, Budanov alisema. Mkurugenzi huyo, kiongozi huyo wa shirika kubwa sana la ujasusi nchini Ukraine ndiye anayetamka hivyo. Mimi nadhani hypersonic moja inamuhusu huyu. Hawezi kuleta taarifa za kipuuzi hivi eti anataka kumuua Putin. Unataka dunia ielekee wapi sasa? Huyo mwamba ndo kaishikilia dunia sasa hivi. Mbali na nguvu ya Mungu ambayo haipingiki, duniani kuna nguvu ya Putin tu. Tuendelee na habari. Huku mzozo kati ya Urusi na Ukraine ukiendelea, vyombo kadhaa vya habari vya Magharibi viliripoti majaribio juu ya maisha ya Putin yaliyohusishwa na Kiev. Mnamo Septemba 2022, gazeti la Uingereza la The Sun liliripoti mlipuko karibu na msafara wa rais wa Urusi. Wakati mapema mwaka 2023, vyombo kadhaa vya habari vya Ujerumani vilidai kuwa rais huyo alishambuliwa bila mafanikio na ndege isiyokuwa na rubani. Wakati huo huo, Kremlin ilipuuza ripoti kama hizo ikisema kama ni hisia tupu, lakini sasa imeshaona kwamba taarifa hizo zina ukweli ndani yake. Taarifa hizo zinaakisi kile kinachoendelea kule nchini Ukraine. Zelensky na viongozi wenzake katika serikali yake wanakaa mezani, wanapanga kabisa eti wanataka wamuue Putin. Budanov hivi, Iskander hivi, Medvedev yuko wapi bwana? Hizi habari nyingine tunazitoa, lakini pia zina ukakasi. Wewe huwezi ukaleta habari yetu tunataka kumuua Putin. We ni nani? Iskander moja, Sarmat moja, hypersonic irushwe iende kwa Budanov impasue kichwa ili dunia iwe salama. Huyu jamaa anaongea utumbo tu. Haoni jinsi dunia inavyoelekea mahali inapostahili kuwa sasa hivi baada ya vita vya Ukraine. Hiyo ni viongozi mbalimbali wanakimbilia Urusi. BRICS inazidi kupanuka. Dunia inashuhudia nyakati ambazo kwa muda mrefu ilikuwa imeshazisahau. Sarmat moja tu imuondoe Budanov, Kushnov,